Ndani ya siku 7 8 umetumia
Siku 7.
siku 7, kipi umeona?
Nimekuwa na nafuu ya kuchuchumaa na kuinuka. Nimepata nafuu. Nilikuwa na shida sana. Yaani nikiteremka kunyanyuka ilikuwa shida. Lakini sasa nikiinuka sina yale maumivu yalikuwa makali. Hicho tu.
Yale yameondoka. Una cha kujifunza. Subiri, subiri. Nasema una cha kujifunza.
Kivipi sasa?
Ukifanya tathmini tu ya wiki moja unapata picha gani?
Bado sijui cha kusema kwa sababu usingizi kweli mimi huwa sipati. Nina ile anxiety. Bado nina anxiety. Kwa bado wakati mwingine ni kama
Nimurekee hapa, hamna umeme. Sogeza taa hiyo simu itusaidie kuona.
hii inatupa hapa. Naweza nikasema bado niko kwenye ile state ya shock. Wakati mwingine nawaza, nasema ni kama bado niko kwenye ndoto, nitaamka. Yaani bado niko kwenye ile hali ya bado siamini. Unaona? Japokuwa nilifanyiwa vipimo mara 3 kuhakikisha kabisa. Lakini bado niko katika ile inaitwa denial state.
Ile shock bado ipo.
Ile shock bado ipo. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa na
Hebu chukua hichi kipimo ukiangalia, alafu nirudishie hapo.
mstari wa pili uko faint kabisa. Ya mstari wa pili unapotea. Unaonekana kwa mbali.
Nirudishie. Mimi naamini ukitumia dawa vizuri, kipimo wiki nyingine tutapata negative nzuri, lakini hii huwezi kumwambia mtu positive. Kwa sababu najaribu kuizoom bado hai. Kwa tuongeze wiki nyingine, naamini tutakuwa tumemaliza. Kwa kunywa maji mengi sana, lakini vizuri kudhibiti hisia. Kudhibiti hisia Kukaa muda mrefu bila kukutana na mtu ili uweze kupata uelewa wake ikoje.
Muda mrefu ni kama muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6.
Na kama anakupenda kweli atavumilia. Haya, tutahakikisha next week tena.